Wa Wiper, msikubali mdanganywe na huyu mkabila. Nyinyi nyote anzeni safari, kimbieni. And I want to advise you again, Gachagua cannot be trusted. Sudi Kombo cannot be trusted. You have seen what he has said. Mumemsikiza amesema njia ya kutafuta flag bearer wa opposition itakuwa ngumu sana sisi kwa Wakamba, kwa sababu amesema ni yule ambaye ako na pesa mingi na wetu hana hata dururu tunamchangianga. Amesema yule wa kupewa flag bearer ni yule community yake iko na watu wengi. Tayari huyo mkabila ashasema Wakamba hawana watu. Ni kumaanisha we are officially, kwa ile pande ya opposition, we are officially locked out of the race next year. Na ndio nataka kumuuliza kwa heshima huyu kiongozi wa Wiper, rafiki yetu, toroka huko mapema mapema, kuja tupambane hapa, labda tutapata mabarabara mengine 10. Ndio wakati una retire uende na legacy ya kwamba ulileta mabarabara 10 ama 15. That is going to be more important to you kuliko kudanganywa na mwishowe kuaibishwa na wale watu wa ukabila. And you are a diplomat. Wewe haufai kuingia na watu wachafu. Ile ligi ambayo uko nayo, you don't fit in there. Kuja hapa tuungane, tufanyie watu kazi.